Kitu gani una kuchu kuchu kuchu?
Nasoma, niko chuo.
Okay, uko chuo. Mbosso, wewe umeapia na DJ, watu wategemea mimi utakuja na mpenzi wako. Umetaka kutushangaza ulimwengu ongee tena eh?
Oh no. DJ wangu kwa ni sehemu ya timu yangu.
Yeah.
Mara nyingi napoenda kwenye kazi zangu, matukio ambayo anatakiwa awepo, lazima niwe naye. Kwa sikuona kuwa kuna sababu ya yeye kumwacha kwa siku ya leo.
Lakini yani ndo hicho jamani, Chris Brown yuko wapi?
Meneja yangu tu ndo kapelea hapa. Yes.
Mara nyingi watu wanaona ukijaga kwenye event waga nakuwa na Queen Darleen, lakini this time Queen Darleen bwana kaingia na Martin Kadinda, ila Martin alikuwa mbele, Queen nyuma.
Yes.
Vipi safari hii Queen? Vipi?
Ndo nasema safari nimeamua nije na sehemu ya timu yangu. Ndio maana leo niko na Zaili.
Okay.
Kwa mimi Zaili, Pape Khan, Bwana Jimmy hapo. Yeah.
Okay. Leo ni birthday ya Mama Diamond pamoja na Tanasha, lakini pia ni birthday ya Fahyvanny, mpenzi wake Rayvanny, ni pia ni birthday ya Nyandutozi, ni birthday ya Speciozi, lakini ni birthday mama yake Queen Darleen.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nataka uniambie miaka ya nyuma, tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2014 Diamond alifanya nini? Bwana we.
Tarehe 7 mwezi wa 7 miaka 2014.
2014. Nisikuchosha, tunaenda kwenye swali lingine. Aliachia ngoma yake ya Bom Bom alomfanya na Iyanya.
Kweli hapo utaniwa. Da, bwana kweli nisingeweza kukumbuka hapo. Mambo yalikuwa mengi.
Wewe hivi karibuni ulikuwa kwenye harusi ya Rostam Aziz.
Yes, ya mtoto wake.
Yes. Hivi waga unalipaga shilingi ngapi kwenye harusi mtu akitaka?
Yeah. Jamani. Hayo mara nyingi yanakuwa sehemu ya makubaliano baina ya management, msanii na mhusika wa shughuli. Inatokana na shughuli yenye husika.
Okay.
Yeah.
Lakini hivi karibuni tumeona pia yule shabiki wako wa Mombasa ukimsupport kwa namna yako, mguu wake tunafahamu kwamba hakuwa vyema lakini ni hodari wa kuimba.
Ndio. Yes.
Hem, tuambie ambao kidogo wanapata nafasi ya kutazama Bongo Stars Exclusive ulichokifanya kwa yule mzee.
Jina yake anaitwa Mzee Jamal Ismail, maarufu watu wanamuita Mzee ni Pepe kutokana na wimbo wa Ni Pepe, ndio wimbo wake anaopenda. Ila kule kwao anajulikana kama anacheka, anaona raha, ndio jina lake. Nilipigiwa simu kipindi niko Hamburg German kwamba bwana mzee wako ule wa Mombasa amepata matatizo ya mguu wa pili, amepata kidonda. Kidonda kimepelekea paka akatwe na mguu wa pili. Yaani kiupande wangu ilikuwa moja ya habari sio nzuri kwangu, yani zilinitoa mchezoni kidogo. Tulikuwa tupo kule kikazi kwa ajili ya show zetu ya Mbosso Europe Tour 2019. Kwa nikawa nashindwa kufanya maajabu yoyote kwa sababu niko mbali. Nikamwambia basi nikirudi Tanzania, ilikuwa kama bado wiki moja, nitajua tujue tunaanzia wapi ili mradi tuweze kusolve hivyo vitu na kujua tunafanya. Nikarudi nikaambiwa natakiwa alipiwe bili ya hospitali, natakiwa apate kibaskeli, natakiwa, yani hivyo ndivyo vilikuwa vitu muhimu. Nashukuru alhamdulillah niliweza kufanikisha vilivyokuwa ndani ya uwezo wangu, almost vyote tuliweza kufanikisha. Nilikuwa na wenyeji wangu kule ambao nilikuwa nafanya nao mawasiliano, kwa walikuwa wanakaa sehemu kubwa sana ya msaada. Mimi nafanya mawasiliano, natoa kile ambacho kinatakiwa kutoka, wao wanakichukua na kumfikishia mzee na kusaidika. Hivi juzi tu tuliweza kumpelekea pia mzee vitu vya ndani, yani mamchele, mafuta ya kula, sukari, unga, sabuni, yani vitu vyote vya ndani ibidi pia nimfanikishie.
Ya ndani ya niliona mchele, sukari.
Yeye katoka hospitalini, hawezi kuwa ametafuta au amepata riski yoyote. Kwa hiyo ni sehemu ya mashabiki zetu. Kwa hiyo hatuwezi kuwasaidia wote, tunajua wengi wana matatizo, ila tunapopata alau mmoja ambaye tunaweza kumsaidia, tumsaidie, inakuwa ni sehemu ya kurudisha fadhila, kwa sababu mimi naamini yeye ni mmoja wa watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa mimi muziki wangu kuingia vizuri Mombasa.
Okay.
Yeah.
Mbosso, tunaweza kusema kwamba uko single kwa sababu hujamuexpose mpenzi wako. Mfano ikatokea kwamba umeshakuwa kwenye mahusiano sasa.
Ndio.
Siku kama ya leo Diamond ungeweza kumpa zawadi gani siku kama ya leo ya birthday mpenzi wako? Au ungependa Diamond ampe zawadi gani?
Yaani mimi ndo ningempa mpenzi wangu.
Zawadi gani?
Vipo vitu vingi vya kumpa. Vipo vitu vingi, mimi ningetamani nimpe kitu ambacho yeye anahisi hakufikiria kama naweza nikampa.
Okay.
Yeah. Sababu mimi background yangu sikuwa eti labda nimetoka kwenye familia ya hela nini. Yaani kuna baadhi ya vitu najua pengine mpenzi wangu hata yeye kwenye ukuaji wake alikuwa anatamani siku moja kuwa nacho. Mimi nafikiri ningefanya leo ndio siku mahususi ya kumpatia.
Okay, leo tarehe 7 mwezi wa 7.
Ndio.
Kuna mshikaji wako pia leo ni birthday yake. Nani huyo?
Beka One Flavor.
Hatari, umetengeneza time mpaka kigugumizi.
Beka One Flavor.
Mimi je nimalizane na DJ wa Mbosso. Mambo mzima Raizi.
Anapiga birthday na Mbosso bwana.
Happy birthday my brother. Popote ulipo Mungu
Kwanza leo Mbosso baada ya kukuambia kwamba okay, leo inabidi tutoke sasa, uwe kama tunakuwa kama inaisha nini?
Nifanye na Mbosso mwenyewe.
Tunaita ni kapo tunahitaji sasa leo hii. Ni match, si ndio?
Ehe.
Hii nafasi umechukuliaje?
Nimefurahi.
Umefurahi sana.
Ehe.
Okay. Mbona unanizungusha wewe? Shika nimeketi. Nendeni kwanza, nendeni, nendeni.
Tunaweza tukaenda, tunatakiwa twende. Tunapita.